Aside from Kyla Jeremiah, tupo na Baddest. Amestep in kwenye Refresh. So baada ya Baddest kuzungumza wazi kwamba yeye ndio amebadilisha industry ya muziki wa Bongo Flava kwa 90% mwaka huu 2020 na kudai kuwa mwakani anakuja na style nyingine tofauti, walimwengu wakamjia juu kwamba jamani, sasa umebadilisha vipi? Unajua, kwa sababu kuna ambao wanaona hakuna chochote ambacho ulichofanya, ila leo tupo na Baddest na ameelezea kwa nini aliandika vile kupitia ukurasa wake wa Instagram na alikuwa anajaribu kuportray kitu gani.
Sasa huyu mtu itabidi tumtafute, tumuulize, atakuwa afuatilii muziki wa mwaka huu, atakuwa afuatilii. Ila kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia, mtu yoyote anayefuatilia muziki uliotoka mwaka huu na ngoma zilizohit, kauli yangu anaielewa. Ila kwa mtu ambaye afuatilii atakuwa haelewi. Na pia kuna upande wa mashabiki si walaumu sana huwa wakiwa wanasema sio kweli, kwa sababu kuna issue nyingi behind. Sawa, kuna ngoma nyingi ambazo nimeziandika kama hivi mpaka niongee kwenye interview kwamba ile nimefanya mimi. Kuna ngoma nyingi ambazo nimeshirikiana mpaka zikatoka. Kuna ngoma nyingi ambazo zina style, ile style niliyokuja nayo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye shabiki akicomment kwamba sio kweli, anaweza nikamsupport kwa sababu anakuwa hajui kuna vitu muziki yani kuna vitu fulani vinakuwa behind ya muziki ambavyo tunakuwa najua wasanii, na kama umeona nilivyoandika hivyo, wasanii wengi wamepitisha kwa sababu wanajua kitu gani tuko tunafanya. Ngoma nyingi zilizotoka nyingi sana. Kwanza asilimia kubwa, ndio maana nikaweka 90 kwamba asilimia 90 ngoma zinazo bang sasa hivi maklabu wapi. Kama sihusiki basi kutakuwa na style yangu inahusika. Mimi kwangu ni kitu kikubwa. Kwa upande wangu mimi. Kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa kwa sababu sikuwa hivyo. Yaani kadri unavyozidi kusogea kutoka hatua moja kwenda nyingine, inabidi ushukuru. Sikuwa hivyo, kwangu ni kitu kikubwa kwa level yangu. Ni kitu kikubwa sana, ndio maana nikaamua niandike kwamba nashukuru nimechange game kwa asilimia 90. Yaani kuna style yangu imepita kwa asilimia, yaani watu wameipitisha. Ina maana mashabiki mpaka zile ngoma zinaiti ile style wameipitisha.
Lakini pia walimwengu walifika mbali zaidi na kudai kwamba yawezekana ikawa kweli, lakini hakuna chochote ulichonufaika kwa upande wa mtonyo, pesa, kwa sababu unajua msanii akinufaika, of course kuna zile upgrades ambazo tunaziona. Utaona kavuta ndinga mpya, utaona sijui mgorofa, mjumba kashusha nini. Yaani kuna vitu fulani, changes fulani kiubinadamu ambazo tulikuwa tunaziona kutoka kwa msanii. Ila kwa upande wa Baddest, I mean, we have not seen so much of that.
Mimi najivunia sana, najivunia kuna vitu ambavyo siwezi kuongea kwenye media, ila jua tu imenitoa kitu nilichoongea kimenitoa sehemu, kimenipeleka sehemu. Sikuwa hapa nilipo. Kwa kila kitu.
Kukujua tunakujua kwa hiyo style ambayo umetuletea. Do vipi mzee wangu?
Kwa mtu ananijua anaona kabisa kuna mabadiliko ya maisha nini kila kitu. Ila ni vitu ambavyo huwezi kuviweka kwenye mtandao kwamba sasa hivi nina kitu fulani, sasa hivi nina nini na nini. Hapana, mimi kwa upande wangu sio lifestyle yangu. Ila jua tu imenitoa sehemu, imenipeleka sehemu.
Nadhani unaidai game ya 2020 kwa sababu umeionyeshea njia, lakini njia haijakuonesha kwako. Do baba, do.
Do. Sasa mimi naishije hapa mjini?
Mapene vipi?
Naishije mjini hapa?
Au ndo tunawasindikiza wenzetu kwenye mafanikio yao?
Ndio maana nasema sasa mimi kama issue ya do, wewe mwenyewe si unaniona. Mimi kama unakuaje mjini hapa unaishije? Unajua Dar es Salaam huwezi kupoa bila mtonyo. Mji wa watu. Mimi nimetoka Mbeya. Sasa ina maana kuna kitu nafanya kina faida, ndio maana ngania hapa.
Inalipa.
Vizuri sana.
Okay, my people, that's it for today. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Lakini Dodoma tupo na nyinyi. We are in town 104.1. Of course, tayari timu nzima ya Wasafi Media imeshatimba Dodoma, ready kabisa kwa ajili ya kuwasha tarehe 31 kwenye pre-party na tarehe 1 pale Jamhuri Stadium. Ni timu nzima ya watangazaji wote kutoka Wasafi Media pamoja na wasanii ambao watasindikiza na burudani.
Ya kutosha, tukiwasha rasmi 104.1 Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. All you have to do, endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Wasafi TV and Wasafi FM ili usipitwe na updates zote ambazo zitaendelea kuhusiana na Tumewasha Tour. I'm done for today. Nikukumbushe pia kutumia mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom. Na katika msimu huu wa sikukuu, yani ni sikukuu juu ya sikukuu, Vodacom inakupatia nafasi ya kushinda mamilioni ya pesa katika msimu huu wa sikukuu kwa kuhakikisha tu unaendelea kutumia M-Pesa kwa kufanya miamala tofauti tofauti. Lakini kwa kuthibitisha hivyo, Vodacom tayari imeshawapatia washindi watano gari aina ya Renault Kwid 0 km mpya kabisa. Na kukuthibitishia hilo, tunaye mshindi wa tano wa ndinga hiyo mpya. Jina lake ni William Mpachila Henry kutokea Dodoma, ndo ambaye amejinyakulia Renault Kwid 0 kilometers. Lakini pia kuna washindi ambao wamejinyakulia shilingi milioni 1 kila mmoja, ambapo tuna Naomi Steve kutoka Bukoba, Mwanaisha Njuga kutoka Tanga, Bebere Kerambo Mwita wa Tarime, Ramadhan Mdoe wa Dodoma pamoja na Eusebius Kilili Bernard wa Songea. Hawa ndo washindi ambao wamejinyakulia shilingi milioni 1 ambayo inatoka Vodacom kila wiki. Kwa hivyo hakikisha unaendelea kutumia M-Pesa kwa sababu mwisho wa shangwe moja ndio mwanzo wa shangwe lingine. Vodacom yajayo inafurahisha. Uko tayari? Acha nikuachie kiburudisho kwanza kutoka kwa Chui Mnyamwezi. Sasa kila Jumatano Chui Mnyamwezi atawa challenge Wanyamwezi wenzake. Unachotakiwa kufanya ili kuweza kushiriki katika challenge hii, kwanza hakikisha una follow kurasa za Serengeti Premium Light pamoja na TBY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Kumbuka watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki, lakini cha zaidi unachotakiwa kufahamu ni kwamba hairuhusiwi kushiriki kwa wenye umri chini ya miaka 18. Ni marufuku. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. Let's meet tena kesho sometime, someplace, right here on Wasafi TV. This is Aliyah.
Refresh is powered by Vodacom and Serengeti Premium Light.